Habari za asubuhi. Kwanza tunawashukuru waandishi wa habari kwa kuweza kufika mahali hapa kwa kuweza kutusikiliza sisi wanawake viongozi vijana, tukitoa tamko letu kuhusiana na kupinga mapendekezo ya mabadiliko ya sheria ya kuzuia na kupambana na rushwa, kifungu cha 10B. Sisi wanawake viongozi vijana tunaungana na mtandao wa kupinga rushwa ya ngono Tanzania na washiriki wote wanaopigania haki za binadamu na makundi ya pembezoni kutoka takribani asasi 200 kuanzia ngazi ya jamii mpaka ngazi ya taifa, waliohusika na uchambuzi yakinifu wa mapendekezo ya awali ya marekebisho ya sheria hii na kutoa tamko lao kwa Tume ya Taifa ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa, yaani TAKUKURU. Sisi kama wanawake viongozi vijana tumeona kwamba hatuwezi kukalia hili jambo kimya, na hii ni kutokana na ukweli wa kwamba swala la rushwa linaathiri zaidi vijana, na sisi vijana ndo tupo kwenye ule umri tunaitwa kujitafuta. Sisi ndo tunatafuta fursa za kazi, sisi katika umri huu ndo tunatafuta fursa mbalimbali, kama ni shuleni kusoma, ndo huu umri ambao sisi tupo sasa hivi. Kwa hiyo sisi kama waathirika wakubwa wa hili swala la rushwa tumeona kwamba hatuwezi kukaa kimya tukiona mambo yanaenda ambavyo sisi tunaona sio sawa. Kwa hiyo sisi kama wanawake viongozi vijana tumeona tuzungumzie hili swala kwa sababu sisi ndio tuko kwenye huo umri wa kuwa waathirika wakubwa wa rushwa katika taifa letu. Na tunatambua kwamba sheria ya kupambana na kuzuia rushwa ya ngono imetoa tafsiri sahihi inayotofautisha rushwa ya ngono na rushwa nyingine, na kwamba rushwa ya ngono inahusisha wenye mamlaka kutumia vibaya mamlaka yao, kudai ngono kama sharti la kumpa mtu haki yake na stahiki zake, na kumpendelea mhanga kwa kumwahidi kumtunuku vitu mbalimbali ambavyo hakustahili. Rushwa ya ngono ina athari nyingi sana kwa mhanga, ikiwemo kumpokonya na kudhalilisha utu wake, kumnyima fursa mbalimbali za kukuza vipaji vyake, kuendeleza kumfanya awe mtumwa wa ngono, na kutoa nafasi za upendeleo kwa mtu ambaye anaweza asiwe na sifa stahiki za kupata hiyo nafasi. Rushwa ya ngono inaathiri kwa kiwango kikubwa uchumi wa taifa letu, hasa pale ambapo inasababisha matumizi mabaya ya rasilimali watu, hivyo hudhoofisha jitihada za kupambana na umasikini. Na pia rushwa ya ngono inahujumu utu wa taifa kwa kugeuza haki kuwa upendeleo, kitu ambacho ni kinyume na maadili ya utendaji kazi na ni kinyume cha mikataba na makubaliano mbalimbali ya kimataifa na makubaliano mbalimbali ya kikanda yanakataza masuala mazima ya rushwa ya ngono. Kwa kuzingatia tafiti zilizofanywa na Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa TAKUKURU na kwa kushirikiana na wanamtandao wanaopinga rushwa ya ngono, sisi kama viongozi wanawake vijana tunatambua ukubwa wa tatizo hili la rushwa kwenye jamii yetu, ikiwa ni pamoja na majumbani. Rushwa zinaanzia majumbani kwetu. Watumishi wa kazi za ndani wamekuwa ni wahanga wakubwa sana wa rushwa ya ngono. Mashuleni wanafunzi hasa wasichana wamekuwa ni wahanga wakubwa sana wa rushwa ya ngono. Lakini pia hata kwenye vyuo vikuu wanafunzi hasa wa kike wamekuwa ni wahanga wakubwa wa rushwa ya ngono. Lakini pia kwenye maeneo mengi ya umma na maeneo binafsi na maeneo ya biashara na kwenye hospitali zetu pia, hasa kwa wagonjwa wa kike. Wagonjwa wa kike wamekuwa ni wahanga wakubwa pia wa rushwa ya ngono. Lakini pia kwenye taasisi za dini na vyama vyetu vya siasa, viongozi wanawake tumekuwa ni wahanga wakubwa sana wa rushwa ya ngono. Tunatambua mwitikio wa elimu ya kuzuia na kupambana na rushwa ya ngono umekuwa ni mkubwa kwa wazazi, watoto mashuleni, vijana vyuoni na kwenye taasisi za kidini na kwenye vyama vya siasa pia, waajiriwa majumbani na maofisini na katika tasnia ya sanaa pamoja na utamaduni. Hata hivyo, licha ya mafanikio haya ya watu kufahamu masuala ya rushwa, sisi kama viongozi wanawake vijana tumeshangazwa na kuendelea kupuuzwa kwa mapendekezo ya kufutwa kifungu cha nyongeza cha 25B kilichompoka mhanga haki na badala yake kuongeza kifungu 10B kinachohalalisha Kuendeleza matumizi mabaya ya mamlaka kwa njia ya kumhukumu mhanga wa rushwa ya ngono kama mbinu ya kuwanyamazisha na kunyima na kuzima moto wa mapambano dhidi ya rushwa ya ngono. Sisi kama viongozi wanawake vijana tunapinga rushwa ya ngono na tunatambua nyongeza ya kifungu hicho cha 10B ni kinyume kabisa na sheria za kimataifa, ni kinyume na sheria za kuzuia rushwa za SADC, lakini pia ni kinyume na sheria na taratibu mbalimbali za Umoja wa Afrika pamoja na kanuni zote zinazoongoza Muungano wa Afrika Mashariki ambazo zinakataza rushwa ikiwemo rushwa ya ngono. Asante, mwenzangu ataendelea.
Pinga rushwa ya ngono. Hatukubaliani kabisa na marekebisho yaliyobainishwa kwenye kifungu cha 10B au kuahidi kutoa au kutoa upendeleo wa kingono au upendeleo mwingine wowote kwa mtu ambaye yuko katika nafasi ya madaraka au mamlaka, kumshawishi kutumia mamlaka yake kwa niaba katika kumpa ajira, kumpandisha cheo, haki, heshima au matibabu ya upendeleo mwingine. Anayetenda kosa na baada ya kutiwa hatiani atawajibika kulipa faini ya si chini ya shilingi milioni 2 lakini isiyozidi shilingi milioni 10 au kifungo cha muda wa si chini ya miaka 5 lakini kisichozidi miaka 10 au vyote viwili. Na tunapendekeza kifute kabisa, kwani kinaenda kinyume kabisa na dhana nzima ya kifungu cha 25 cha sheria ya kuzuia na kupambana na rushwa ya ngono na kinalenga kumlinda mhalifu baada ya msingi wa kuzuia uhalifu na kulinda haki. Sisi viongozi wanawake vijana tunadai kifungu cha 25B kibaki kama kilivyo na kiendelee kutumika kwa kuwa kinajitosheleza bila kumbagua mhalifu, awe wa kike au wa kiume. Kwa kauli moja, tunadai Bunge letu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambalo linatuwakilisha sisi lisipitishe haya mabadiliko, kwani kazi ya bunge ni kutunga sheria za kulinda haki na sio kutunga sheria za kumlinda mhalifu. Tunasisitiza kwa kauli moja na tunadai Bunge letu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambalo linatuwakilisha sisi lisipitishe haya mabadiliko, kwani kazi ya bunge ni kutunga sheria za kulinda haki na sio kutunga sheria za kumlinda mhalifu. Na tunatoa wito kwa Watanzania wote, watetezi wa haki za binadamu, hususani za wanawake na watoto wa kike, kupinga vikali kuingizwa kwa kifungu cha 10B kwenye huu mswada. Endapo bunge litapuuza madai yetu, basi tunatoa wito kwa mheshimiwa wetu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kukataa kuridhia haya mabadiliko yanayowasilishwa bungeni kwa kuwa athari zake ni kubwa sana kwa taifa letu. Sisi kama wanawake vijana viongozi tunalikumbusha bunge kuwa kura zetu ni turufu ya ushindi wao mwakani 2025.
Mimi naitwa Sarah Beda, ni mkuu wa kitengo cha mawasiliano Msichana Initiative. Ni lazima wabunge wafahamu kwamba taifa hili vijana ni tuko wengi zaidi kuliko watu wengine wote. Mwaka 2025 ni mwaka wa uchaguzi. Kwa hiyo tunawakumbusha kwamba kura zetu sisi vijana ni turufu ya ushindi kwao. Kwa hiyo kama watapitisha hiki kifungu cha 10B, tutakutana mwakani. Vijana Tanzania, asilimia ya vijana ni kama 70 kwa Tanzania.
Yes.
Kwa hiyo ni lazima wafahamu kwamba sisi vijana tuko wengi zaidi na sisi ndio ambao tunaathirika kwa kiasi kikubwa sana na swala zima la rushwa ya ngono. Tumezungumza hapa, ukienda kwenye maeneo ya kazi tukitafuta ajira, ili uweze kupata ajira ni lazima uombe rushwa ya ngono. Mavioni vijana wenzetu wanakutana na hizo changamoto. Mimi mwenyewe pia nilipokuwa chuo nimekutana na hiyo changamoto kwa walimu wangu. Kwa hiyo ni lazima wafahamu hili ni tatizo kubwa na ni tatizo la kitaifa. Ndio maana tunasema rushwa ya ngono inatunyima sisi haki yetu ya msingi, na hatupo tayari kuona kifungu cha 10B kinapitishwa kwa sababu hiki kifungu kinatukandamiza. Haiwezekani wao Mimi nimeomba rushwa ya ngono, alafu yule aliyeniomba rushwa ya ngono mimi na yeye wote tunachukuliwa hatua. Mmeona wapi jamani? Hapana, hatuko tayari. Tunaomba viongozi kifungu cha 10B kisipitishwe, kiondolewe. Tunahitaji kifungu cha 25B kibaki kama kilivyo. Na tunarudia tena kwamba vijana tuko wengi na kura zetu sisi ni turufu ya ushindi wao mwaka 2025. Kwa hiyo kama watapitisha hiki kifungu cha 10B ni sawa, uchaguzi unakuja, tutakutana. Asanteni.
Umemaliza?